Mimi nimezaliwa katika familia ya watoto 13.
Mm. Uzao wa zamani.
13. Sio siku hizi, sio wanasema wataka watoto tu.
Siku hizi hapana.
Watu wanasema wanne watatu aka.
Wanne wengi siku hizi. Mm.
Haya. Basi wazee angalau walikuwa wanajifahamu. Basi nimezaliwa katika familia ya watoto 13 na baba yangu anaitwa, ni marehemu sasa, anaitwa Mzee Anton Stephen Kessy.
Ndio.
Na nilizaliwa mwaka 1984 tarehe 23 mwezi wa kwanza. Na nimekulia katika familia hiyo, lakini nikiwa kama tuseme nikiwa ni miaka kama 7 hivi au 8 nilienda kukaa na babu.
Mm.
Kwa nilikuwa nakaa na babu muda mwingi hadi babu alipokufa 93, nakumbuka nikiwa darasa la kwanza.
Ndio.
Ndio nikabaki. Kuna niseme nilipata kama bahati fulani, unajua kule Moshi wazee wakisema kitu wamesema. Mfano mimi nilipokuwa nakaa na babu, babu alikuwa ananipenda pia sana.
Eh.
Na kwa nini unajua alikuwa ananipenda?
Hapana.
Alikuwa ananipenda kwa sababu unajua zamani tulikuwa tuna manati, tulikuwa tunawinda nini, kutengeneza manati.
Au.
Sasa inafikia mahali babu alikuwa na nyembe zake za kunyoa ndevu.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa naenda kuiba nyembe za kuchana nini mipira.
Mpira ile ya manati.
Sasa ikiwa wembe umepotea, akiuliza nani amechukua wembe hapa, mimi namwambia ni mimi.
Mm. Ni mimi.
Kwa hiyo alikuwa anasema ah, huyu ana alikuwa babu alikuwa apendagi wajukuu wengine, anasema mimi nataka nikae na Prosper.
Ulikuwa mkweli.
Nikae na Prosper. Kwa hiyo nikawa nakaa naye mpaka alipofariki, basi akawa ananiambia huyu nitaomba akae hapa kwenye nyumba yangu. Babangu amejenga mbali kidogo. Kwa hiyo anasema mimi nimemwachia hili shamba. Kwa mimi nikiwa darasa la pili nilipewa shamba na nyumba na babu yangu. Sasa watu wakasema huyu mtoto ataoa mapema sana huyu, kwa sababu anakaa nyumba na shamba.
Aisee. Na shamba ilikuwa Moshi, Moshi maeneo gani huko?
Huko Moshi ni Kirua Vunjo.
Ah, Kirua Vunjo.
Kirua Vunjo.
Oh.
Ndio. Kwa basi nilikaa pale kwa babu. Unajua kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kukaa na babu, wakati mwingine nilikuwa sipendi hata kwenda nyumbani. Kwa nilikuwa napenda nikae pale kwa babu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nilikuwa natoroka hata usiku. Naenda kulala kule. Yaani naenda kulala kule kwa babu kwa sababu tu na kiburi kwamba ni kwangu.
Ni kwako.
Unaona? Kwa hiyo mama ananihangaikia kwa sababu ni mtoto mdogo, anategemea kwamba mimi nisi nani mimi yani niende kulala nyumbani kwa sababu ni mtoto mdogo.
Eh. Nyumbani. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi sipendi, napenda nikaa kwa babu. Unaona? Kwa hiyo ni kwangu kwa hiyo nilikuwa nakaa kule.
Sasa kwa hivi ni kwako sasa, unapenda kukaa kwako sasa hivi.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine mama anakuja ananivizia ananichukua nyumbani.
Mm.
Nikishafika kwenye saa 5 hivi, yaani naweza kushangaa tunakula chakula pale, tunamaliza. Alafu nimeshachomoka tu naenda kule.
Ondoka.
Mama nafikiri tumeenda kulala, kumbe nimeenda kulala kwa babu. Sijui ni kitu gani kilikuwa kinanifanya hivyo. Kwa hiyo nilikaa kaa kule kwa babu. Basi baadaye nikawa hata mahudhurio yangu ya kwenda shuleni ilikuwa shida kidogo. Yaani naweza kuambia kwamba mimi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne huko ni kama sikusoma vizuri sana. Kwa nilikuwa ninatoroka, mimi raha yangu ni kukaa tu kule mazingira babu alikokuwa anakaa, nikae huko na nini. Kwa hiyo katika kusoma soma ilikuwa pia shida shida kidogo. Kwa hiyo katika nikawa na basi naendelea, lakini pamoja na hayo kwamba nilikuwa napenda sana kukaa kule kwa babu.
Mm.
Yaani nilikuwa napenda sana mafundisho ya komunyo na kipaimara. Nilikuwa sikosi. Naweza kukosa shule lakini sio mafundisho ya komunyo na kipaimara.
Sio mafundisho ya komunyo.
Yaani kule nilikuwa napenda. Baadaye nikaanza kutumikia. Nilipoanza kutumikia sasa watu wakawa wananiita padri.
Mhm.
Faza. Kwa hiyo nikawa najisikia vizuri.
Vizuri.
Watu wananiita faza. Nikawa napenda. Hata mama yangu alikuwa anafurahia kwamba padri, anaita atakuwa padri na kuombea padri. Kwa hiyo mimi kwanza nilikuwa mdogo mdogo nikafocus kwamba mimi nataka kuwa padri. Sasa lakini padri hataki shule ndio wapi padri? Nilikuwa sitaki shule, lakini padri hapendi shule.
Mm.
Lakini basi nikawa najitahidi tahidi hivyo hivyo. Nilianza kuwa serious kuanzia darasa la 5 5. Na hii ilikuwa ni baada, unajua wakati nikiwa pale kwa babu kuna familia moja inaitwa ni familia ya mzee Nicolaus Umbela.
Mhm.
Sasa wale watoto wake nilikuwa tunapendana sana.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wananiambia njoo tucheze kwetu. Kwa hiyo nikawa naenda kucheza kwao.
Mm.
Kwa sababu baada ya hii familia, mama na baba ni walimu. Kwa hiyo akamwambia mama, kwa nini tusimchukue huyu mtoto wako akae tu hapa kwetu, ili kwa sababu inaonekana huko nyumbani huko hapendi, anapenda kukaa huko.
Ndio. Mm. Kwetu.
Wewe tukae naye sisi. Basi mimi nikakubali kwa sababu ni karibu na pale kwa babu.
Nikawa nakaa nao. Nikaa nao kuanzia darasa la 5 mpaka form 3.
Aise, muda mrefu sana.
Kwa hiyo ni sana. Yaani tuliadapt wale mwalimu yule akaanza kuni hata kuandika ilikuwa siwezi vizuri kwa sababu ilikuwa darasa la 5 siandiki vizuri.
Darasa la tano huwezi kuandika vizuri.
Yaani kwanza kusoma, kuna siku nilienda shule mpaka watu wakashangilia. Kwamba yaani hawajaniona si muda mrefu. Si unajua kule kijijini nimeenda shule, alafu nimeenda shule sasa na nguo ambazo hata hazijafuliwa, yani hata sijali wala nini. Nimeenda alafu nimefunga kaptura yangu na kamba ya mgomba. Naenda naye shuleni, naenda kule natulia, nimekaa serious. Sasa kuna kitu pia naweza kusema ni kulikuwa kuna unabii fulani, nafikiri ni unabii.
Ndio.
Pamoja na kuvaa vile. Kuna siku nilikuwa nimeingia darasani, darasa la 5. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Daines. Namkumbuka. Mimi sasa unajua ukiwa hauendi shule, ukienda shule inabidi ukae nyuma. Kwa hiyo unakuwa backbencher kule.
Yeah.
Kwa hiyo uko serious, watu wanakucheka, wanakuangalia, wanakupiga, wanakucheki jamaa vipi?
Unatulia kwanza.
Unakaa mbele nyuma ili kwa sababu ukikaa mbele utaulizwa maswali hivi.
Kwa vile wote watakuona.
Utaulizwa maswali, unakuwa kule uko serious. Kwa hiyo sasa mwalimu ashazoea kwenye attendance anaita nini, akishafika Prosper Kessy anajua H kwamba hayupo.
Hajafika, hayupo.
Sasa siku akaita bwana, mimi nikaitika nipo.
Tika.
Yule mwalimu akashtuka. Akaniangalia. Ilikuwa ukikosa shule unachapwa viboko, lakini aliponiangalia nafikiri sijui aliniona kama huyu atakuwa na shida ya pekee. Akaamua kuniacha.
Maana suruali bukta yenyewe imefungwa na mgomba
Wewe suruali kwanza kuna maembe, nimekula maembe kwanza, kuna mabaki ya maembe huku imekauka kwenye shati, lakini nimetulia niko pale.
kwenye shati.
Alafu saa hizo hata nina ule mfuko wangu wa mfuko sanga nani unaosha sanga ngapi?
Na sidhani kama uso ulikuwa umeshaoshwa vizuri.
Kwa hiyo nimevaa ule mfuko wangu wa sport ule. Alafu nyuma kuna maembe. Nimeweka maembe, niko pale nyuma bana. Sasa nilikuwa nimevaa rosari. Rosari iko mbele kabisa hivi. Yule mwalimu akatania, unaona? Ndio nasema kama kulikuwa kuna unabii fulani hivi. Akatania akamwambia darasa, yule padri pale nyuma atakuja kunifungia ndoa. Darasa zima likacheka, ni kitu gani? Padri gani ajage shule? Watu wakacheka tu ile. Lakini maneno yalibaki bwana. Yalibaki. Kutokana tu mwalimu ameongea tu kwa kejeli kwa sababu ya rosari, kuona ile rosari yangu. Unaona? Kwa hiyo huyu padri pale nyuma atakuja kunifungia ndoa. Sasa nilikuja wakati nilikuwa naendelea seminari ndio nikawa nakumbuka maneno, nasema, unajua mwalimu alikuwa ananitabiria. Alikuwa anaongea tu japo ilikuwa nini, lakini pengine alikuwa anatabiria, alikuwa haelewi kama kweli nitakuwa padri. Kwa hiyo nikawa naenda shuleni hivyo. Basi yule mwalimu baada ya kunichukua sasa ndio akawa sasa ni tofauti, nifanya kama watoto wake. Kwa hiyo nguo safi, viatu nini, tunanunuliwa soksi za punda kipindi kile, tukashonewa masweta mazuri.
Soksi za pundamilia. Nyeusi na nyeupe.
Kwa hiyo nikawa naenda sasa shuleni. Nakumbuka kabla ya kuchukuliwa na mwalimu, kuna siku nilitolewa shuleni. Unajua kwa watu ambao unajua Jumatatu ilikuwa ni siku ya usafi.
Ndio.
Mnaangalia kama mmeoga, mmefanya nini, mnaonyesha kucha.
Unaoga au mko safi?
Nakumbuka kuna siku, yani hiyo siku basi ni aibu, lakini basi yani nikatolewa mbele. Kikaptura changu nimefunga na kamba ya mgomba, alafu nini kifungo, yani shati la vifungo kama viwili tu.
Chati.
Kwa hiyo yani huku nikatolewa mbele. Nikasimama pale mbele wako assembly sasa, nilikuwa mbele pale. Unaangalia watu wako serious, niko serious, watu wanacheka mpaka wale. Lakini mimi niko serious.
Ndio.
Ni mchafu hapo saa hizo. Na nilikuwaga sasa wakati kabla sijaingia kwa mwalimu, ilikuwa kazi yangu kubwa yani ni kuzunguka zunguka tu kwenye shamba nilopewa na babu.
Ndio.
Wakati mwingine unafahamu mfuko wewe?
Fuko, nawafahamu fuko.
Unafahamu mfuko?
Wale wanakaa chini ya ardhi, wanakula sana mimea yenye mizizi.
Wale yani nakwambia wale nilikuwa nawachimba, yani nawachimba hata sasa hivi ni padri, lakini ukiniambia nimchimbe fuko pale nimpate ndaweza. Kwa sababu ninajua vichengo vyote, nilikuwa nachimba, ni utaalamu nikaupata sana. Sasa unategemea mtu aliyetoka kuchimba fuko, alafu kesho yake ameenda shuleni, hajaoga.
Ah!
Hajaoga wala hajafanya nini huyo shule.
Maana mashimo yao yanakuwa marefu sana.
Marefu wakati unazama kabisa huko. Sasa hizo nywele ni ndefu. Alafu udogo unaingia unakaa huko. Kwa hiyo nywele yani nakwambia basi. Lakini sasa hizo mama anakuja kunitafuta, nikishajua ananitafuta, na kula kona nashuka. Naenda kula kulikuwa kuna bonde, wakati mwingine naenda kule naogelea huko mtoni, natoka narudi, nakaa kwenye jiwe. Wakati mwingine unafua nguo zako zote, unaziweka, unazianika hapo. Alafu unakaa kwenye jiwe. Umetulia. Ukiona mtu anashuka unaenda kuchukua zile nguo, unajificha kwenye msitu kwanza apite, alafu unarudi. Kwa hiyo alikuwa maisha yangu kabla ya yule mwalimu kunichukua. Nakwambia nilikuwa kama Yohane Mbatizaji wakati mwingine. Nilikuwa hata sili sijui nakula nini.
Na hiyo ilikuwa ni shule gani ya msingi ambayo
Inaitwa shule ya primary Laso. Laso Primary.
Laso?
Kwa hiyo nilikuwa nakulaga matunda. Alafu Mungu ni wa ajabu. Nashangaa unakula matunda, parachichi yanaisha, naingia maembe, sijui kitu gani kitu gani. Mpaka unashangaa mwaka hivyo. Kwa hiyo basi hayo ilikuwa maisha yangu kabla ya kukutana yule mwalimu, kuamua kwenda kwake. Basi baada ya kukaa kwake ndio maisha yakawa tofauti sana. Kuna kuoga, ratiba nini hapo ndio watoto wa walimu kusoma narudi.
Kusoma. Mm.
Kwa pale basi akili ikaanza kufunguka. Nikaanza kujifunza kusoma. Siku moja mwalimu alikagua daftari langu.
Mm.
Akacheki mwandiko naandika. Ay ay ay, alikasirika. Alikasirika. Mwandiko yani K unaandika moja na moja hivi afu unakuja kuchora kama C huku mbali kama yani unavyo nakumbuka mpaka leo. Kwa hiyo mwandiko ulikuwa mbaya sana. Kwa hiyo basi nikajitahidi na sikufaulu darasa la saba. Sikufaulu.
Mm.
Basi baada ya kushindwa kufaulu kwa sababu sikuwa na background nzuri sana. Lakini basi baadaye yule mwalimu akamwita mama yangu akamwambia tujaribu kumpeleka tu sekondari. Akajaribu tuangalie temu ya kwanza kama ataweza.
Ataweza.
Basi asipoweza tutamrudisha tumpeleke ufundi.
Mm.
Kuna nini moja hivi ya ufundi inaitwa Kisuluni iko kwa Moshi karibu na Kilema Kilema.
Mm.
Basi sasa tutampeleka huko. Basi mimi nikajitahidi nikaenda sekondari. Sasa kwenda sekondari unakutana na watoto wametoka huko Dar es Salaam, wadadi wametoka hizi international schools sijui hao.
Mm.
Kwa hiyo wanaongea Kiingereza ndugu yangu. Na sisi tumetoka nisoma shule ya Kisomachi.
Shule gani hiyo?
Kisomachi sekondari.
Kisomachi, okay, Kisomachi Sekondari. Ndio.
Nafika kule unakuta watoto wanaongea Kiingereza hapo. Wewe umetoka shule za kawaida na shule ulikuwa uendagi. Alafu umekaa pale japo darasa la 5 la 6 na la 7 hapo ndo nilianza kuwa smart sasa. Na hata akili ilikuwa imeshaanza kurudi, najitahidi tahidi hata hesabu na nini nilikuwa naweza wezaga kidogo.
Mm.
Lakini sasa hapo form 1 sasa. Form 1 nikaingia form 1 pale. Nakutana na watu wanaongea Kiingereza. Yaani pale unaulizwa how old are you?
Mhm.
Sasa hapo najaribu kucheki, mimi nafikiria nilikuwa na miaka 16 sasa hivi. Kwa hiyo sasa 16 kwa Kiingereza unaibadilisha pale.
16.
Si unajua kuna 10 alafu kuna 6.
Mhm.
Kwa hiyo 10 na kwa hiyo 10 6 years old.
Na sita. 10 and
I am 10 6 years old.
and tari sana.
Unasema watu wanacheka, watoto wanacheka, lakini wewe I'm 10 6 sababu umetranslate hapo kutoka Kiswahili moja kwa moja.
I'm 10 6 years old. Mm.
Kwa sababu 10 6. Kwa hiyo ni 10 6. 16 hiyo umekuja kujua baadaye 16. Yaani 10 6 years old. Watu wanacheka ambavyo hawana. Lakini basi nikawa nakoma koma pale na nini na nini. Sasa tulikuwa watoto 84.
Mm.
Watoto 84 ni nikafika ile temu ya kwanza. Sasa saizi unajitahidi. Na yani niko serious na koma na cram mpaka Kiingereza ni jinsi na meza na kuambia civics chemistry una zile definition una meza.
Na meza. What is civics? Una meza. Decomposition of matter.
Nakwambia haya baba. Sasa yule mwalimu alikuwa anafundisha shule hiyo, mwalimu alikuwa Mrs.
Meza vizuri. Mm. Ndio.
Umbela, anafundisha shule hiyo.
Ndio. Mm.
Sasa akiwa akirudi nyumbani anakuja anakagua madaftari yangu. Sasa siku moja akasahisha, alikuwa anafundisha geography, akasahisha daftari langu.
Mm.
Akakuta kuna spellings. Akasahisha likachafuka jekundu lote. Akakasirika. Akachukua daftari moja la dada mmoja ambaye alikuwa ameandika vizuri. Namkumbuka mpaka leo, anaitwa Josephine Mwemezi.
Mm.
Akalichukua ile daftari akaja nalo nyumbani. Akaniambia, umeandika nini, madudu gani hapa? Kitu gani hiki? Akakasirika. Akaniambia sasa nataka uchane ile daftari ile karatasi la mwanzo. Uchukue daftari uanze kukopi. Ukopi kwa huyu upya. Nakwambia siku hiyo nilikesha. Nilinakili ule mwandiko ule dada.
Ndio.
Nikawa na uiga mpaka leo naandika kama yeye.
Ah!
Mpaka leo naandika kama yule dada.
Inabidi zile jumbe unazotuma kama zingekuwa zinaonyesha mwandiko, tungekuwa tunafurahi kuona mwandiko wa sasa hivi.
Ndio, kwa kweli mpaka leo naandika kwa sababu ya ukali ule mwalimu na alivyonisisitiza.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naiga mpaka ule mwandiko. Basi nikawa naendelea hivyo. Ile ilipofika temu ya kwanza walikuwa watoto 84, nikawa mtu wa 10.
Mm. 10.
Wa 10 kati ya 84.
Piga 84.
Kwa hiyo mama yule mwalimu akamfuata mama akamwambia, sasa nini huyu hatuwezi kumpeleka tena ufundi, tumwache, anaweza kujitahidi zaidi. Sasa shida hapo, wazazi wangu kweli ni watu wa chini, ni wakulima wa kawaida tu. Mamangu ni mkulima wa kawaida, baba yangu pia ni mkulima wa kawaida. Uwezo wa kunisomesha hamna.
Hamna.
Nimefika form 1 hapo. Sasa nimeingia temu ya pili, ada sasa ndugu yangu imeanza kusumbua. Ada. Taka ada. Nikarudishwa nyumbani. Nakumbuka nilirudi nyumbani nikamkuta baba yangu ameanika kahawa. Sasa kahawa kule Moshi kuna kahawa. Akaenda kuuza KNCU. Akapata shilingi 7,000. Akarudi.
Akanipa 7,000. Nadaiwa 105,000.
Mhm.
Naenda kulipa 7,000 tu. Unaona? Kufika pale nikarudishwa. Sasa niliporudishwa nikawa niko njiani nashika madaftari yangu nasema kweli naacha shule mimi kweli.
Mm.
Sasa nimeshaanza kuelewa, nina kremu, yani najua, unaona? Sasa hizi daftari zangu naziacha kweli. Sasa yule mwalimu alikuwa karibu na sisi. Pale kwa babu nilipokuambia ambako niliachiwa ile shamba.
Ndio. Sio shamba na nyumba.
Kwa nilichofanya ni kuongea na yule mwalimu angalau tumpe sehemu ya shamba. Alafu nini tumuuzie sehemu ya shamba ili mimi nisome. Tukaongea na baba na mama wakakubali. Kubali mimi nataka kusoma. Basi watu wazee wa ukoo waliposikia walipanda juu.
Mm.
Wakaitisha kikao. Nikawekwa hapo. Kwani tumesikia umeuza shamba, tufanye nini? Tumeshaona watoto wengi wanaenda shule, wanasoma, alafu wanapata wanarudi hamna kitu. Basi mimi nikasema, nikamwambia hamna shida.
Mm.
Kama mnataka nirudishe ile shamba, hatokei mtu anilipie shule. Alafu mimi shamba nitarudisha.
Mm.
Wakakaa kimya, wakapoa.
Akapoa.
Kwa hiyo nikasoma bwana. Yule mwalimu akawa ananilipia kutokana na kile kisehemu tulichompatia. Basi akanilipia. Yaani nikafika form 2 nikafaulu tu vizuri. Sasa hizo nimeshaanza kuwa smart kweli, niko vizuri.
Mm.
Baadaye nikahama shule form 2 nikahamia shule inaitwa Kirua Secondary. Kufika kule nikasoma. Niko kule kwa kweli nimesha kubadilika. Baadaye wakanichagua kaka mkuu wa shule. Sasa hizo niko smart kiroho pia, wananiona kama seminari hivi. Hata nilikuwa kule.
Mm.
Yaani si unajua kuna wakati mwingine wadada wanakuchezea na nini na nini. Walikuwa wananitaga Faza.
Father.
Faza. Kwa hiyo hata nilikuwa sina utani. Wakati mwingine nilikuwa najua hesabu. Kwa wengi walikuwa wanakuja kwa nani kuomba Faza, tuna nani tunaita Faza, Faza tunaomba utusaidie hesabu.
Mhm.
Kwa hiyo naambia kaa upande huu.
Mhm.
Kaa huko, usikae karibu na mimi. Yaani sikuwa sipendi kukaa na wadada karibu yaani kaa kwa dawati jiukio.
Ehe. Unakaa upande wa pili wa dawati.
Kwa hiyo una hesabu unasipata, unasolviwa hesabu zako, unaelekezwa hapo.
Ehe.
Na wengine unakuta wanaelekeza hata na unafikiri anataka kuelewa hesabu sasa unakuta hata anaangalia anakuchora tu Faza.
Basi tu anakuangalia tu.
Hivi Faza mbona anajifanyaga yuko busy.
Mm.
Kwa hiyo unaelewesha kabisa, unaona watu hao hawaeleweshi.
Nakuta shetani ndio alikuwa anataka atumie njia yake.
Ndio hiyo, ndio hivyo sasa ndio kujua hivyo. Kwa hiyo basi nikajitahidi nikamaliza. Nimaliza form 4 nikaenda Usa Seminari, nika apply.
Okay.
Nikaenda Usa Seminari, nikafaulu. Nilipomaliza form 6 ndio basi nilikuwa nilisoma Usa Seminari ni ya Holy Ghost.
Ndio.
Nika apply Capuchin. Unaona, nika apply Capuchin, basi nikaanza malezi kule Miuji Dodoma.
Mm.
Ilikuwa mwaka 2006. Mwaka 2008 nikaenda Ifakara kwa malezi upostulanti wa pili.
Ndio.
Baadaye 2008 na 9 nikaenda Mahenge, ilikuwa Mahenge kule mwaka mmoja, tukafunga nadhiri.
Mm.
Baadaye 2009 mpaka 2010 nikapangiwa parokia moja hivi kama mwaka wa kichungaji.
Mm.
Parokia moja huko Mbulu inaitwa Endamarariek. Nikafanya huko utume mwaka mmoja. Nikamaliza nikaenda Lusaka, Zambia, nikasoma falsafa kule miaka mitatu.
Ndio. Tatu.
Baadaye nikarudi Morogoro Jordan University pale nikasoma hapo miaka 4.
Ndio.
Basi miaka 4 nikamaliza 2007 mwezi wa ule wa 5 6 hapo. Mwezi wa 7 mwezi wa 7 tarehe 6 hiyo 2017 nikapewa padre pale Moshi na askofu mkuu sasa hivi ambaye ni Askofu Amani.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya 17 baadaye nikapangwa parokia Mtakatifu Antonio Padua Mbagala.
2017. Moja kwa moja toka 2017 mpaka Mbagala.
Moja kwa moja kutoka pale nikapangwa kama paroko msaidizi 2017.
Sasa kabla.